Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na Mheshimiwa Mzee Lukamba. Lukamba bwana bado amezidi kuandika hapa vitu mbalimbali kuhusiana na watu kumshambulia sana kwamba bwana ilikuwa vipi mpaka ikafikia steji ya yeye kuanza kuramba vidole ambavyo aliweza kuviweka sehemu ya siri, sehemu za siri za Pendeza, alafu akaanza kuviramba vile vidole, lakini Lukamba amekuja na kusema mapenzi ni heka heka, kwa hiyo lazima sometime unapima wingi wa chumvi, kwamba yani mtu kuramba tu kidole imekuwa kelele nyingi wa bongo bwana. Sasa cha ajabu ni nini? Mapenzi ni heka heka za hapa na pale. Anasema lazima upime wingi wa chumvi. Amekuja hapa na kuposti posti tena nyingine akizungumzia kuhusiana na kidole, vidole vyake kuviweka. Inaonekana by the way aliweka kidole kimoja kukiweka kwenye sehemu za siri za Pendeza alafu na kuramba. Hapa amekuja na kusema kwamba hali ya kidole changu kwa sasa baada ya masimango ya wabongo, maana yake kidole kimejikunja, kwamba hali ya kidole changu kwa sasa baada ya masimango mengi ya wabongo. So maana yake ni kama vile watu wanasema Lukamba, hiki kweli ni kitu cha ku be proud of. Yaani hiki kitu ni kitu cha kufurahia kabisa. Watu wanasema huna kaka, huna ndugu, huna wajomba, huna mashangazi. Anasema kwamba kweli hiki ni kitu cha kufurahia. Yakaja akasema kama lijinga tu, unafurahia nini wakati ni aibu? Kumbuka kuna watoto mbeleni watakuwa wanajiuliza kwamba watakuwa unajizaririsha na kuhamasisha kila mtu atamani kuangalia video yako. Akili yako imekomea hapo ulipofikiria. Yakaja akasema mwanangu Lukamba, toa jimbo, toa jimbo kabisa. Ujua upepo ndo huo. Anasema usikupite, iite hata Lamba Dore remix. Yakaja akasema kwamba hivi Lukamba wewe ni mwanaume wa wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba I say like seriously, yani mtu anasema kwamba yani mtu huyu kweli nimemfollow mimi mwenyewe au kuna mtu alimfollow badala yangu? Akaja akasema kwamba yani huyu toka kaacha kazi kwa Diamond Platnumz zikawa chizi jamani. Vijana na washauri kama hamja jipanga msiache kazi kwa Mondi. Mnaathirika kisaikolojia. Huyu kawa kama mwehu. Huyu akaja akasema kwamba akichelewa atamkuta anaokota makopo dampo la Vingunguti. Yakaja akasema pia kwamba bro, bora ukae kimya kama Aslay, maana haibadilishi kitu, umeshadhalilishwa, haina haja ya kumjibu mtu yoyote. Subiri kama kwamba subiri karma, kwamba subiri karma, cause unavyojibu ndo video inazidi kusambaa. Kwa sababu kwamba Lukamba na Aslay burudani kwa wote. Kwa sababu kwamba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru kwa huyu kijana wa hovyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kama hauna ajira au una biashara lakini kipato chako hakitoshi, karibu DM. Okay. Kwa sababu kwamba mbona kimekuuma sana mkuu, mbona wenzako wako kimya? Anasema uchi wako uko tofauti na wa kina Aslay au wa kwako, sababu show ilikuwa ni mbovu. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa kwa nini uyapige makalio ya mwenzako vile? Huyu akaja akasema pia kwamba ila nilicheka sana pale uliporamba kidole kwamba ukaja kuniua zaidi ulivyopiga makofi vile vikalio vyake. Yakaja akasema maskini, kaa kimya kaka, umeuza video na unatafuta kiki kwa nguvu. Ungelikuwa mwingine hapo angelikaa chumbani akatubu kwa Mola wake na sio wewe kuendeleza drama. Hapa ndo dunia kweli imekwisha. Kwa sababu kwamba watu wanaweza kudhani Lukamba anachukulia haya mambo kawaida na kuchekelea, lakini ukitafakari hatua anazozichukua baada ya kwamba hatua anazozichukua baada ya tukio kama hili.
Kwamba ni kama amechanganyikiwa. Okay. Yakaja akasema Lukamba inatosha. Yakaja akasema ndo mjue wanaume weupe hawana akili. Yakaja akasema ulikuwa unapima oili sio? Yakaja akasema wala hukukosea, upo sahihi kabisa Lukamba. Yakaja akasema nilichogundua wewe si msanii mkubwa, ndio maana unatumia hii kiki ili upate attention. Uone Aslay star mkubwa yupo quiet, lakini wewe umependa sana upate hii attention, but no bad. Ni nzuri tu kupromoti muziki kwamba ni but anasema kwamba but not bad, ni vizuri kupromoti mizigo yako. Okay. Pia akaja akasema mapenzi ni hekaheka za hapa na pale, tunapima wingi wa chumvi. Huyu akaja akasema jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka Lukamba wewe ni kiboko tena kile cha mpingu. Unachapa na kuchapa kwamba unachapa na kuacha alama. Haya nimeona kimepinda. Huyu akaja akasema pia kwamba hauna baya kaka. Huyu akaja akasema jitahidi watu wasijue kama huna akili mzee. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kaka wa taifa ndo unaingia. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ndo sijaona hizo message. Huyu akaja akasema jamani jamani, kijana wa hovyo sana huyo. Kasa kwambia wewe jamani mwehu. Huyu akaja akasema jamani ameathirika sana kisaikolojia. Nani kaipeleka kwani? Huyu akaja akasema pia kwamba epuka matapeli, nyumba hii haiuzwi. Kwa sasa kwamba sawa, kidole ulikiramba, ila mbona show ile ilikuwa unaenda hovyo hovyo tu mzee, zaidi ya kupiga mabao. Kwa sasa kwamba akili yako haiko sawa kwa sasa, bora ukae kimya. Yakaja akasema itoshe kusema wewe ni mizigo, wewe ni mzigo.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.